Anasema anaitwa Yobra na kona hii si ya kusahau, na amesema anajua kujieleza kwa story.
Naam,
Tatizo wote wapata mtu anasema ana story afika kujieleza, sasa anaongea kistakato.
anashindwa.
Unajua staccato ile?
Eh, anaongea kwa staccato.
Eh, bismillah. Halo, Brian.
Yes, poa sana.
Ni aje? Mi naitwa Billy. E bwana, nasikia ulitutumia kwamba uko na hisi ya kusahau.
Eh.
Ati kuna mtu alikugongea, ni nani huyo?
Ah. Uko na hisi ya kusahau?
Eh.
Tupe tufe mwanangu.
Kuna msichana nilikuwa na date kutoka 2018, nilikutana na yeye kwa training ya kufanya huduma namba.
Mhm. Kwa training ya huduma namba.
Eh,
Wapi, mitaa gani hiyo?
Nyanza, Kisii to be specific.
Ehe. Naam.
Alafu tukadate na yeye, kumbe
Mm.
Eh.
after training ya 45 days, yani kazi ya 45 days training ilikuwa tukafanya kazi 45 days, alafu toka hapo kaenda kuishi na yeye pamoja.
Mhm. Ukajua ushapata mke.
Eh,
Ehe.
eh.
Vijana mna risk hapa nje.
Yaani 45 days tayari ushachukua mtu unasema ni wako.
Nilikonga student bado.
Ehe. So ulihitaji mwalimu.
Eh, nimeenda kumalizia units zenye nilikuwa nazo missing marks Kisii University before nibadilishe kosi yangu ya nikaenda tena kosi ya uuguzi
Mm.
Ulikuwa unataka kuwa nurse.
chakwa.
Ehe.
Mm.
So what happened?
Rafiki yangu mwenye ndugu yake kwa Amerika alimaliza tu hivyo, alienda huko juu nilikuanga na mwonyesho huko, tulikuanga tunakunywa maybe ma drinks kidogo kidogo,
Mhm.
Mm.
yeye akapita kando wakati iko huko.
Akapita na yeye.
Juu alikuwa anajua niko na msichana mwingine, kumbe amenipigia akiniuliza, ule msichana mwingine umefanya aje? Kumbe amemwekea loudspeaker.
Ah.
Huyo wa kwanza akasikia, na nilikuwa najaribu kufanya mpango wa kando nikafanyiwa pia.
TT for 30, TT for 30.
Yeah.
So uligongewa.
Bro, you are right from the word go.
Eh,
Nilisema aje?
nilikuwa nimeenda kwa ex, kumbe rafiki yangu nishamwambia niko kwa ex,
Kumbe rafiki pia alikuwa ananyemelea.
alikuwa ananyemelea akanipiga rekodi, yani si rekodi, loudspeaker.
Piga loudspeaker.
Eh,
Wa, pole sana bosi wangu.
si poa sana. Uzuri Mungu alishamchukua pia
Ah, rafiki yako ama huyo demu?
huyo rafiki yangu.
Yaani ulikasirika hivyo mpaka mtu akienda unafurahia.
Eh, labda mchizi aliroga mwanangu. Umesikia ameenda wapi Kisii?
Ah, alienda Sayuni kwa sababu alikuwa na kesi kesi za scamming watu.
Eh. Oh.
Oh.
So alikuwa scam tu mapenzi.
Scam kila mahali.
Eh, na huyo demu
Ah, bado ananiongelesha lakini mi simtaki.
uko na mwingine?
Eh,
Eh, mwanangu, usha move on sio?
nisha move on kama nisha, ilikuwa 2019 nikaenda shule
Ah, usha heal mwanangu.
Sasa na huyu mwingine ukigongewa itakuwa aje?
shuleni tena nikaenda miaka 4 nikagraduate hapo Kasarani.
Nauliza, huyo mwingine naye ukigongewa itakuwaje?
Ah, ai, niko makini sana.
Okay, sawa sawa ndugu yangu.
Haya
Shukrani sana bosi wangu kushare story yako nasi.
haya, asante.
E bwana, wakati mwingine inabidi tujioji kabla tuingie kwenye mahusiano. Usione kwamba tumepata mtu kaona ushashinda. Wewe unapata na mtu kwenye matatu au unapata mtu kwenye event. Hebu niambie, kitambo aoge, atoke kwao, atembee kwa mguu mpaka stage, apande gari, ashuke stage, atembee mpaka huko, amekutana na watu wangapi?
Kuna watu wanapenda kurisk sana. Tell me why baba yako nyumbani shamba ni 50 by 100, yuaenda kuwa mke wa pili. Ampangaje? Yani
Inna lillahi.
wa inna ilaihi rajiun. Kwa nini unapenda kurisk? Why? Wewe mwenyewe shamba nyumbani ni an eighth of an acre.
Naam.
Unaenda kuoa mke wa pili wa nini?
Naam. Sha, sha, sha. Chiwawawa.
Hii si ya kusahau.